TV. Mimi ni Zaina Muhammad, kwa upande wa kamera ni Jafet wa Mpango. Leo tupo Mbezi, hapa ni kituo cha mabasi ya mikoani Magufuli Terminal. Pia tunashukuru kwa hayati rais wetu John Pombe Magufuli kwa kutuachia kitu kingine ambacho bado tutaendelea kujivunia. Wakati yeye akiwa madarakani alijenga vitu mbalimbali, lakini hichi ni moja ya kituo cha mabasi hapa Dar es Salaam cha mabasi ya mikoani. Tunamshukuru kwa hilo, Mwenyezi Mungu aendelee kumpumzisha mahali pema huko aliko. Lakini tuko na Mwakitalima hapa tunapiga story mbalimbali. Ligi imeshaisha muda mrefu, lakini usajili umeendelea na bado unaendelea, lakini timu zimeshaanza kwenda pre-season, nyingine bado, nyingine bado zipo kwenye maandalizi. Watu wanataka kuzindua jezi mpya za msimu, zile siku za mwananchi, Simba Day, zote hizo zipo mbioni kwenda kuanza, lakini kuna ile tarehe 13 Agosti ambayo itakuwa ni ngao ya hisani. Tunafahamu tu ni mnyama Simba dhidi ya wananchi Young Africans watashuka dimbani pale kuanzisha kabisa rasmi ufunguzi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini kabla ya yote hayo, tuzungumze na Mwakitalima kwa upande wake, msimu wa 2021-22 ulikuwaje? Lakini pia usajili waliofanya anatarajia nini? Lakini pia pre-season tayari kule Misri Simba wameweka kambi. Atueleze pia kuna timu mbalimbali zinafanya usajili. Kuna timu takribani 4 sasa hivi tayari zinatakiwa kushiriki kimataifa. Tunao Young Africans, tunao Simba, tunao Azam, lakini tunao Geita Gold ambao ni mara ya kwanza bila shaka wanashiriki michuano ya kimataifa. Wanasajili. Kuna mtu amepanda ligi kuu soka Tanzania bara, Singida Big Stars. Mwanzoni walikuwa wanaitwa Singida United, wakaja kaitwa DTB, sasa hivi ni Singida Big Stars.
Yeah.
Kuna mastaa kule.
Achana na hiyo, usiwasahau Mbogos. Wanajiita EF, wamerudi kivingine, walishuka wakapanda, wameweka historia. Hakuna timu ikashuka daraja alafu ikapanda tena msimu. Zikishuka zinazidi kushuka, zinazidi kushuka. Kwa hiyo vita ni kubwa ya mpira. Msimu wa 2022-23 ligi itakuwa ni ngumu kupita kawaida, sio vile tunavyofikiria. Usije ukasema unamfunga fulani, usije ukasema hapa nina uwezo fulani. Timu zimejipanga, timu zinasajili, na tumeona usajili, watu wamesajili mpaka ukiangalia Azam FC wameingia, wana kitu wanakitafuta. Singida Big Star wana kitu wanakitafuta.
Wale watu ambao tulikuwa tukiwaimba sana, wakina Yasin Mustafa, wakina Metacha Nata, wote wameamua kuwachukua.
Umenielewa?
Kama nyie mlikuwa hamna matumizi nao, basi sisi tuna matumizi nao. Hilo mnalizungumza.
Kwa nini wamekwenda kule? Wanataka kutuonyesha kwamba wao ni zaidi,
Na wale pia bado walikuwa na thamani.
yani wale wana thamani. Ukimwangalia Saidi Ndemla yuko Singida, amekwenda hapa. Ukiwaangalia Geita Gold, yani wanataka kutuonyesha kwamba wao wanajua mpira. Sawa, tusiwategemee. Na mimi nasema tunawategemea sana wachezaji wa nje, lakini wa ndani wanataka kutuonyesha. Wakina Habibu Kyombo wakipewa nafasi, wakina Nasolo Kapama, tutawaona vizuri. Ligi ya msimu ujao sio ya kawaida, ligi ngumu, na usije ukategemea kwamba nakwenda kumfunga mtu. Hakuna mtu atakuja kufungwa goli 3, 4, 5. Tutacheza na goli 1, draw, goli 2. Mtu akifungwa goli 5 kajitakia. Lakini ligi ni ngumu, Azam wameweka mzigo wa kutosha. Kwa hiyo watu wanahitaji kucheza mpira.